100 hapo ukosi 100 yako ama ukosi 200 yako.
Na mtazamaji, baada ya Maisha Afrika, hebu sasa tuelekee katika mipaka ya Sudan na mataifa ambayo yanapakana na taifa hilo, ambapo sheria kali zimeweza kuwekwa kuhusiana na wale ambao wanavuka au wakimbizi kutoka taifa fulani kuja katika taifa la Sudan.
Kambi hii iliyoko kaskazini mashariki mwa Sudan katika jimbo la Kassala, wapo takribani wahamiaji 30,000 wanaosubiri kufahamu hatima yao baada ya kutorokea nchi ya Sudan, japo kinyume cha sheria, kutoka taifa jirani la Eritrea kuelekea Ulaya. Wengi wao wanasemekana kutekwa nyara na wanamgambo nchini Sudan pindi walipovuka na kuingia nchini humo.
ንሱዳን ክኣቱ ከለዉ 3 መዓልቲ ገይረ ኣብ መገዲ ከለኹ በዚ ዓተከሌዛን እዩ ገለ ዓደይ ካብኡ መፅእ ክመፅእ ከለኹ ንሱዳን እንዳኣተው ከለኹ ኣነ ራሻይዳ ጎየምና ገለ ሒዞምና ገለ ሃዲምና ካብኦም ናብ ሱዳን ኣቲና ናፅነትና ንረክብ መፂና በስ።
After 5 days in captivity, we were rescued. We fled from Eritrea because we wanted freedom. But when we got here, we were captured by Rashaida.
Hata hivyo, wahamiaji hao waliokolewa na wanajeshi wa Sudan waliosema kwamba maelfu ya raia wa Eritrea huvuka na kuingia nchini Sudan kinyume cha sheria kila siku. Raia wengi wa Eritrea hutorokea nchini Sudan kama njia mojawapo ya kujinusuru kutoka kwa utawala dhalimu wa kibabe na kiimla wa taifa hilo unaohofia kuzidi kuwepo kwa miongo kadhaa ijayo.
The Eritrean military has its agents everywhere, and they can catch us and take us back. It's not safe for us to be here for long.
Nchi ya Sudan hutumika kama kiunganishi na kivuko muhimu kwa raia wa Eritrea walio na malengo ya kuhamia katika mataifa ya Ulaya, hasa Italia. Na katika juhudi za kudhibiti uhamiaji huo na biashara haramu ya ulanguzi wa binadamu, wanajeshi wa Sudan wamezidisha ulinzi kwenye mpaka baina ya Sudan na Eritrea.
معقدة وحدود طويلة لا تستطيع يعني دولة السودان وحدها، يعني مهما أوتيت من إمكانيات لا تستطيع وحدها أن تكبح جماح هذه الجريمة.
The border with Eritrea is long and complicated. Sudan alone cannot guard it, even if it uses all its equipment. We need international help.
لابد من يعني إيجاد عن هذا التعاون الدولي.
Wataalamu wanakadiria kwamba biashara ya ulanguzi wa binadamu imekuwa ikinoga kiasi cha kuwa mojawapo ya biashara yenye thamani ya mabilioni ya dola.